Naam, karibu tena. Familia moja katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, inahitaji shilingi milioni 7 kugharamia upandikizaji wa mtoto wao anayeugua ini. Ayan Adam mwenye umri wa miezi 10 aligunduliwa na ugonjwa wa Biliary atresia, ambapo kineli cha mnyongo huzibwa, hali ya nadra ya kuzaliwa ambayo hutokea kwa watoto wachanga, na anatakiwa kufanyiwa upandikizaji nchini India. Huyu hapa Doreen Arange na maelezo ya taarifa hiyo ya kusikitisha.
Ayan Adam anayetabasamu akiwa mikononi mwa mama yake, mtu angemdhania kuwa ni mtoto mwenye afya njema wa miezi 10. Ayan alizaliwa Februari mwaka wa 2023 bila matatizo yoyote. Hata hivyo, alianza kuwa na macho yenye rangi ya manjano siku 3 baada ya kuzaliwa.
Adam nilimzaa tarehe 26 mwezi wa pili 2023 pale hospitali ya Kilifi inaitwa Pwani Medical. Alikuwa vizuri bila shida yoyote.
Siku kadhaa baadaye, Rahma alifika hospitalini kutafuta majibu, lakini daktari alimhakikishia kuwa hali hiyo ni ya kawaida kwa watoto wachanga na kwamba baada ya muda atapona.
Siku yake ya tano nikaona ile hali bado haijarekebishika, ndipo nikamregesha tena hospitalini, lakini bado nikapewa maelezo yale yale.
Baada ya kufika katika hospitali hiyo mara kadhaa, Rahma aliambiwa aende katika hospitali kuu ya Pwani, na ni hapa baada ya mfululizo wa uchunguzi kadhaa ndipo Ayan aligundulika kuwa na ugonjwa wa Biliary atresia, hali adimu ya kuzaliwa ambayo hutokea kwa watoto wachanga inayohusu kuziba kwa kineli cha nyongo.
Nilipofika pale Coast General wakaanza kufanya utafiti wao pia na kutaka kujua hii shida ilianzia wapi, na walipofanya utafiti wao sasa wakatambua kuwa ile damu ambayo iko kwenye ubongo imetokea kwa ini. Ndio safari yake sasa ya huu ugonjwa ambao ako nao ikaanzia pale. Nikafanya test kadhaa kwake na wakapata kufahamu sasa kuwa ini lake liko na shida, hakuzaliwa na zile bile ducts ambapo ini linatoa ile bile na hakuna mahali inaenda ile bile, inakuwa accumulated hapo kwa liver na imefanya ile ini lake limeharibika.
Rahma sasa anasema hali ya mtoto wake imeendelea kuzorota.
Matibabu yaliyobaki ni transplant ya liver transplant ambayo inafaa ifanyike kule nchini India.
Ombi letu ni kwamba Mkenya yoyote ambaye anaweza tusaidia katika ile spirit ya kusaidiana kama Wakenya atusaidie tuwe tutaweza kupata matibabu.
Familia hiyo sasa inakabiliwa na changamoto za kifedha. Kwa usaidizi wa kifedha, tuma mchango wako kwa nambari ya malipo 8613998, nambari ya akaunti Baby Ayan, au nambari ya akaunti ya benki ya I&M 04302918603450 au nambari ya MPESA 0721161778, jina Rahma Gohu. Doreen Arange, Dira ya Magwiji.